Karibu sana ndugu mtazamaji na ndugu msikilizaji wa Kaya TV. Ninapenda kumshukuru sana Mungu kwa kuweza kutupatia siku nyingine leo na wakati kama huu, na nipende pia kuwashukuru watazamaji wetu na wasikilizaji wetu kwa kuweza kuwa pamoja nasi. Mungu awabariki sana. Niwakaribishe katika mada ya leo ambayo inasema hukumu ya upelelezi. Hukumu ya upelelezi. Na labda tu nikumbushe kwamba mada iliyopita tulijifunza habari ya patakatifu pa mbinguni, na tukaona jinsi ambavyo patakatifu pa mbinguni ni nani anafanya huduma kule, tukaona ni Yesu Kristo ambaye ni Bwana na Mwokozi wetu. Lakini tuliishia mahali ambako alikuwa anafanya huduma katika kile chumba cha kwanza, lakini tukaona mwishoni wa ule unabii mrefu kabisa wa miaka 2300 ambayo ulikuwa unaishia katika mwaka wa 1844, aliingia kule patakatifu sana kufanya ile huduma ya kupatakasa. Lakini tukasema kwamba anapopatakasa dhambi zitawekwa wapi au zitakwenda wapi? Hilo ni swala la msingi sana la kila mtu kuelewa kwamba hatukujua kwamba dhambi zitapelekwa wapi kwa wakati ule. Lakini nikajaribu kusema kwamba ni lazima dhambi ziwekwe mahali fulani, na kama ilivyokuwa kwa patakatifu pa duniani, kuhani alipokuwa anaingia mara moja kwa mwaka, dhambi ziliwekwa kwenye yule mbuzi wa Azazeli ambaye alichukuliwa na mtu aliyejitolea kumpeleka mbali kabisa na makazi ya wana wa Israeli ambako asingeweza kurudi tena. Na sasa tutaona Yesu anapomaliza kazi yake pale patakatifu pa mbinguni, mwisho wa huduma ile, dhambi anaziweka wapi? Kuwa pamoja nami, tuendelee tu, wewe endelea kunisikiliza na kufuatilia, kwa sababu mwisho wa siku utaelewa, wala usichanganyikiwe. Ni unabii tu, lakini ni vitu ambavyo kwa uongozi wa Roho Mtakatifu ataendelea kutufunulia na tutaweza kuelewa pamoja. Anasema katika Agano Jipya dhambi za wale wanaotubu huwa zinawekwa juu ya Kristo kwa njia ya imani na kuhamishwa patakatifu pa mbinguni. Hii inaonyesha, ninarudia kusema kwamba tunapoungama dhambi zetu kwa imani, dhambi hizi zinawekwa juu ya Kristo kama mtetezi wetu, kama kuhani wetu, kama tulivyosema hapo mwanzo, na zinahamishwa kule patakatifu. Na kama vile kutakaswa kwa patakatifu pa duniani kulivyofanyika kwa kuziondoa dhambi ambazo zilikuwa zimepachafua, vivyo hivyo utakaso halisi wa patakatifu pa mbinguni unafanyika kwa kuziondoa au kuzifuta dhambi zilizoandikwa. Nilijaribu kusema hapo mwanzo kwamba mbinguni kuna kila records ya kila mwanadamu ambaye amewahi kuishi katika dunia hii. Kila ambaye wewe ambaye unamfikiria alikuwepo na ambaye hakuwepo na ambaye wewe atakaye kuwepo baada yako ikiwa wewe umefariki au vinginevyo. Rekodi ya kila mtu, mimi na wewe, zinachukuliwa na kuandikwa kwenye vitabu. Kwa nini zinaandikwa kwenye vitabu? Ni ili ziweze kuwepo pale zikionyesha kwamba mtu huyu alikuwa 1 2 3, alitenda 1 2 3, na sasa jina lako linapoitwa uonekane kwamba umeungama, au kama hukuungama basi dhambi zako zinakuwa pale ama rekodi yako inakuwa pale, na tunajua nini kitakachofuata baada ya kwamba mtu hakuungama dhambi. Ni matokeo yake ni kwamba hatapata nafasi katika ule ufufuo kwanza. Hatapata nafasi katika ukombozi Yesu atakaporudi. Na maana Atapotea milele. Lakini anasema, lakini kabla ya jambo hili kufanyika ni lazima kuwa na ukaguzi wa vitabu vya kumbukumbu kuona ni nani anastahili. Nani anastahili? Vile vitabu ambavyo vimeandika records na kumbukumbu za kila mwanadamu zitachunguzwa, zitaangaliwa. Mimi let's say Hans, habari yangu inachunguzwa pale, ninaangaliwa toka nilipoumbwa nikaishi duniani, yale niliyofanya, ikiwa ni mabaya, ikiwa ni mazuri, yanakuwa pale. Sasa inaonekana kwamba ninastahili. Kitu gani kitanifanya nistahili ama nisistahili? Twende pamoja. Anasema ni nani anastahili kunufaika na upatanisho wa Kristo kwa njia ya toba na imani kwake. Sasa kama nilifanya toba kwa imani kupitia Yesu Kristo, basi inaonekana kabisa kwamba dhambi zangu zitaweza kufutwa na kuweza kuhamishwa kwa Kristo, na Kristo atazihamisha dhambi hizo kwa namna ya kupeleka patakatifu na hatimaye dhambi hizo kukomeshwa kabisa. Anasema kwa hiyo kutakaswa kwa patakatifu kunaambatana na kazi ya upelelezi. Upelelezi ni kuangalia records. Hukumu ya upelelezi ni kuangalia kile ambacho kila mwanadamu amekifanya, kiwe kibaya ama kiwe kizuri. Sasa huduma hii inaendelea pamoja na kutakasa kwa patakatifu pa mbinguni. Kazi ya hukumu kabla ya kuja kwa Kristo haiwezi ikafanyika kazi hii anapokuja Kristo. Anapokuja Kristo ni kufanya tu zoezi la kuwakomboa wale ambao walimkubali yeye kama Bwana na Mwokozi wao na kuweka maisha yao kikamilifu kwake na kumwamini. Sasa anapokuja ni kumkomboa mwanadamu aliyeungama dhambi zake, sio kuja tena kuanza huduma nyingine hapa duniani. Hapana, inakuwa kazi hiyo imekwisha kule mbinguni, anakuja kukamilisha kile ambacho alikuwa amekianza. Twende pamoja. Anasema kazi ya hukumu kabla ya kuja kwa Kristo, kwani atakapokuja katika Ufunuo ile 22:12 anasema ujira wake utakuwa pamoja naye kumlipa kila mtu sawasawa na matendo yake. Hii ndiyo kitu ambayo anakuja kuifanya. Ambaye ametenda amekataa kuungama, basi atapata malipo yake. Wale waliomkubali watapewa malipo yao. Anasema kwa hiyo wale walioifuata nuru ya neno la unabii waliona kwamba badala ya kuja duniani mwishoni mwa zile siku 2300 mwaka 1844 Kristo aliingia patakatifu sana pa patakatifu pa mbinguni kufanya kazi ya mwisho ya upatanisho kama maandalizi ya kuja kwake. Jambo la pekee sana. Ninakukumbusha tu kwamba unabii mrefu huu ulikuwa unaanza ile miaka ya 457 kabla ya Kristo, lakini ukaendelea baada ya Kristo mpaka mwaka huu wa 1844 ambapo Yesu alikuwa anaingia patakatifu sana. Sasa si somo letu leo la kuzungumzia unabii huu mrefu. Mungu akitupatia nafasi tutakuja kujifunza unabii huu wa siku 2300. Ni nini, vitu gani vilitokea katika unabii huu kwa namna ya pekee. Wewe kuwa tu pamoja nasi, lakini pia tutakuja kuangalia pia ule unabii wa siku 1260. Hivi ni vitu vya muhimu sana mtazamaji na msikilizaji kuweza kujua, ili ujue tumetoka wapi na tunakwenda wapi. Sasa kwa namna hii kwamba wale ambao walifuata nuru hii kwa wakati ule walikuwa, nilisema hapo mwanzo kwamba waliamini kwamba Yesu alikuwa anarudi mwaka 1844, lakini kumbe ilikuwa sio tukio la kuja kwa Yesu, lilikuwa ni tukio la Yesu kutoka patakatifu katika kile chumba cha kwanza kwenda kile chumba cha pili, ambako kwa duniani akuhani alikuwa anaingia mara moja. Sasa hapa alipokuwa anaingia kwenye kile patakatifu sana ni ili patakaswe. Sasa kule patakatifu sana ambacho amekuwa akikifanya Kristo na ambacho anaendelea kukifanya sasa Ni kuendelea kupokea maombi ya watakatifu wake na kuyafanyia upatanisho mbele za Baba. Mimi na wewe tuweze kupata kibali mbele za Baba, ili basi dhambi zetu zinapokuwa zimefutwa na zimeondolewa katika vile vitabu vya kumbukumbu, tunakuwa ni wenye haki mbele za Mungu na mbele za Yesu. Lakini haki yake inapatikana tu kwa Yesu, kwa njia ya imani na njia ya kuhakikisha tunaungama dhambi zetu kila siku na kuyaacha maovu. Ndiyo huduma hii ambayo Yesu anaifanya pale patakatifu. Anasema Kristo anapoondoa dhambi za watu wake kwa damu yake kutoka patakatifu pa mbinguni, mwishoni mwa huduma yake ataziweka dhambi zote juu ya Shetani ambaye inampasa kupata ile adhabu ya mwisho. Sasa tunaona kwamba kumbe baada ya huduma yake kukamilika, na ninarudia mara nyingi kusema hili, atakapotoka kwenye kile chumba patajaa moshi, na atakapotoka atakuwa anavaa mavazi kwa ajili ya kuja kufanya ukombozi. Lakini dhambi za wanadamu wote walioungama zinawekwa juu ya Shetani ambaye inampasa kupata ile adhabu ya mwisho. Mbuzi wa Azazeli alikuwa anapelekwa katika nchi isiyokaliwa na watu na hakurudi tena katika kusanyiko la Israeli. Hivyo Shetani ndivyo Shetani atakavyoondolewa katika uwepo wa Mungu na watu wake, na ataondoshwa kabisa wakati wa maangamizi ya mwisho ya dhambi na wenye dhambi, na hata kuwepo tena. Watu wa Mungu, mtazamaji na msikilizaji, hili ni jambo la kupendeza sana. Yesu anapotoka pale patakatifu, hukumu ya dhambi za watu wote walioungama zinahamishwa kutoka pale patakatifu pa mbinguni, maana palichafuka kwa sababu ya maovu yetu. Sasa dhambi zile zinachukuliwa, zinawekwa kwa Shetani, na Shetani tunajua mwisho wake utakavyokuwa. Wale waovu na Shetani watachomwa moto katika ule moto wa milele. Hili ni somo nyeti sana. Ninaomba mtazamaji uendelee kulifuatilia na kuangalia kitabu kile cha Ufunuo. Soma tu vizuri kitabu cha Ufunuo kuanzia 20 na kuendelea mpaka 22, utaona vitu vya pekee sana ambavyo Mungu anatuandalia. Ninataka uelewe kwamba Yesu anapomaliza huduma yake, dhambi zinawekwa juu ya Shetani. Shetani ni kama yule mbuzi wa Azazeli, na zinapowekwa, Yesu anaporudi mara ya pili kumlipa kila mtu, wale waliotenda mema watanyakuliwa juu mbinguni, halafu wale ambao wametenda maovu watabaki hapa duniani kuteketezwa. Tunajua kwamba Yesu anaporudi watu wale waliokufa waliotenda mema watafufuka na kumlaki angani. Watakapomlaki angani, watakwenda mbinguni kukaa na Bwana na Mungu na Mwokozi wetu kwa muda wa miaka 1000. Hili sio somo langu la leo, tutakuja kusoma au tutakuja kulitazama somo hili kwa upana zaidi. Miaka ile 1000 watu wanafanya nini mbinguni? Lakini ninachotaka kusema ni kwamba tunamshukuru Mungu Baba kwa kumtoa Kristo akafa kwa ajili yetu, akatuokoa kutoka katika maovu yote. Tunapomkubali Kristo tunaokolewa kutoka katika utumwa wa dhambi wa Shetani, na tunaokolewa milele kabisa. Ni kwamba wale ambao, ikiwa Yesu atarudi leo, ikiwa umejikabidhi mikononi mwa Kristo, unaokolewa milele. Mauti haitakuwepo tena, wala vita, wala vitu gani. Yesu atakuwa amekamilisha kazi yake ya ukombozi, na Shetani na wale ambao hawakumkubali Kristo, tunajua adhabu yao itakuwa ni katika ziwa lile liwakalo moto. Sasa maisha yetu yanabaki katika uchaguzi. Ni swala la msingi ujue kwamba sasa hivi unapaswa kufanya uchaguzi wako. Ukiamua kumfuata Yesu kwa imani, kwa njia ya toba, utapokea ile haki ambayo yeye amekuandalia, kwa sababu yeye anasimama mbele za Baba kwa ajili yako.
Ni ombi langu mtazamaji na msikilizaji, ya kwamba uyatoe maisha yako kwa Kristo ambaye atakupokea jinsi ulivyo. Huna haja ya kutumia manguvu, mabavu, ni wewe tu kusema, Kristo, nikubali mimi jinsi nilivyo, naye atakupatia wokovu kwa namna ya pekee, nawe utabadilishwa na kufanana naye. Ninataka kusema hivi, haijalishi ulitenda dhambi kiasi gani, haijalishi ulifanya nini katika maisha yako, ukiyatoa maisha yako na kuungama dhambi zako kwa dhati kabisa kwake, sasa hivi anakukubali na maisha yako yanabadilishwa na dhambi zako zinafutwa kutoka katika vile vitabu vya hukumu. Rekodi itakuwepo pale, lakini Yesu anaposimama mbele za Baba anasema ni kweli, shetani anapokushtaki, maana yeye ni mshtaki wetu, ametupwa duniani. Yesu anasimama anasema ni kweli huyu aliua, ni kweli huyu alizini, ni kweli huyu aliiba, ni kweli huyu alinyang'anya, alifanya dhuluma, alifanya nini, lakini akisimama yeye anaonyesha damu yake, anasema nilimfia msalabani, naye kwa imani alinikubali na akanifuata, nawe unaonekana ni mwenye haki mbele za Mungu. Ni jambo la kufurahisha kiasi gani, ni jambo la kutia moyo kiasi gani kuona kwamba tunaye mtetezi wetu, kuhani wetu mkuu, unaweza kumuita hakimu wetu mkuu, unaweza kumuita jaji wetu mkuu, yaani majina ya haya yote unaweza kumpatia Kristo, kwa maana atasimama badala yako. Wewe huwezi kwa nguvu zako kujiokoa, huwezi kupambana, ni kwa neema yake na uwezo wake na Roho Mtakatifu akikusaidia kila siku kupiga hatua. Swala la wokovu ninapomalizia ni swala ni mazoezi ya kila siku. Huwezi kuwa mtakatifu kabisa, lakini ni namna ya kujitoa kwa Mungu kila siku, kila wakati, na kuhakikisha kwamba unajitenga mbali na dhambi, unaichukia dhambi, kwa sababu dhambi ilimfanya Mwokozi akafa akiwa hana dhambi kwa ajili yetu. Kwa hiyo ni kuomba Mungu atupatie nguvu ya kuichukia dhambi, ni kuomba Mungu atupatie nguvu ya kuweza kuikimbia dhambi, na hatimaye Yesu anaporudi mara ya pili aweze kutulipa ule ujira mzuri. Nashukuru sana. Ni matumaini yangu umeelewa kwamba hukumu ya upelelezi inayoendelea mbinguni ni kuchunguza yale ambayo kila mwanadamu amefanya, lakini ikiambatana kabisa na kutakaswa kwa patakatifu. Hii ni kuonyesha kwamba maombi ya watakatifu wanayoomba yanawasili mbele ya Kristo. Yesu naye anayapokea na kuyapeleka mbele za Baba na kuhakikisha kwamba Hans ama mtu fulani anaungama, ameacha dhambi. Hiyo ndiyo kazi ambayo inafanyika, na haya mabaya yanafutwa. Kila jina la kila mwanadamu linapitiwa, kila maisha ya kila mwanadamu yatapitiwa, kuchunguzwa, kuona kwamba unastahili kupokea haki ya Kristo. Kustahili kupokea haki ya Kristo ni kumkubali yeye kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Hili ndilo la msingi. Huduma ya upelelezi inafanyika sasa. Hukumu ya upelelezi inafanyika sasa. Kabla hajatoka, tuwahi mapema, kwa sababu hatujui ni wakati gani huduma hii itakapokoma. Ninarudia kusema kwamba Yesu atakapotoka patakatifu atasema mwenye haki aendelee kuwa mwenye haki, mdhambi aendelee kuwa mdhambi, naye anajiandaa kwa ajili ya kuja kuwachukua wale waliomkubali yeye kama Bwana na Mwokozi wetu. Na tunajua kwamba baada ya watu kunyakuliwa kwenda mbinguni, dunia hii na shetani na wenye dhambi watafungwa kwa miaka 1000 hapa duniani. Sasa Yerusalemu mpya itakaposhuka, Yerusalemu mpya itakaposhuka, mji ule mtakatifu utakaposhuka, shetani na wale waovu watapigwa moto wa kiberiti na dunia hii itatakaswa kwa namna ya pekee. Hili sio somo langu leo, lakini tutakuja kuangalia, Mungu akitujalia, tutaangalia lile somo la miaka 1000, lakini tutaangalia jinsi ambavyo New Jerusalem itakavyokuwa. Mungu akubariki sana, usiache kuambatana nasi, usiache kusubscribe channel yetu Kaya TV kwa YouTube, lakini kule kwa Instagram tunakwenda at Kaya TV. Mungu akuangazie nuru ya uso wake. Tukutane wakati mwingine. Bwana akubariki. Asante sana.